Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Inshallah tutaendelea madarasa haya ya sera na tutaendelea na kisa cha vita vya Khandaq. Naam. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na maswahaba zake walijenga ile Khandaq takriban kwa siku 6, na baadhi ya maulama wasema zaidi. Katoka Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam wakasimama mbele ya jabali linaitwa Sila. Jabali linaloitwa Sila, wakawa sasa jabali liko nyuma yao na mbele yao ni lile Khandaki. Wanangoja sasa yani wale makureshi wakija wataruka au. Naam, na wakaweka wanawake kule nyuma taban. Maana wanawake wakawekwa nyuma, yani majumbani kule mwisho mwisho yani wa Madina. Naam. Bas huku tena makureshi wakafika pale, wakaja na ile magurupu yao, watu kutoka Kinana, watu kutoka Tihama, yani takriban maulama watuambia wamefika makafiri 10,000. Wakaja wakajipanga wote, wakaja watu wa Ghatafan, hawa 10,000 bila Ghatafani na bila watu wa Najdi. Angalia. Kwa hiyo maulama watuambia kihakika ukihesabu hawa wote wale waliokuja wakawaungaunga wanapita 12. Kisha pia kukaja na watu kutoka itwaje hawa Mayahudi, wakiongozwa na Huyay bin Akhtab. Huyu ni katika Banu Nadhir, kama tukumbuka tukieleza Banu Nadhir walivyotolewa, basi huyu Huyay ndo alitoka yeye katika Banu Nadhir akaja nao. Sasa huyu Huyay pale Madina bado walikuwa wale Banu Quraidha wako. Shona. Banu Quraidha walikuwa bado wako. Huyay sasa aona hapa hatutoweza kuvuka hili khandaki. Ushaona, na wao wenyewe walipoona wakasema hii haiwezi kuwa ni fikra ya Waarabu. Hii fikra hii haiwezi kuwa ni fikra ya Waarabu. Manake hii jambo hili ama vitimbi hivi ama mpango huu hatujauona katika Waarabu. Lazima kuna mtu kutoka nje amempa Bwana Mtume fikra hii. Wale Makoresho walipoona wakajua hii lazima ni fikra kutoka kwa mmoja katika watu wa nje. Naam. Almuhim, huyu Huyay akaona sasa hawezi kuvuka lile khandaki. Akatakaje? Akaenda sasa akatafuta wale Banu Quraidha. Akataka kuingia katika Banu Quraidha, manake Madina kumebaki nani? Kumebaki tu Banu Quraidha katika Mayahudi. Sasa yeye akataka kuwafanya hawa Banu Quraidha wavunje ile ahdi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akaenda kwa Ka'b bin Asad, huyu ni katika Banu Quraidha. Akamwambia sasa, huyu Huyay maarufu ashavunja ahdi, ashafukuzwa. Akibisha pale ataka kuingizwa, ataka kuingia, basi yule Kaab akamzuia, akamkataza. Manake Kaab huyu ni bwana wa wale Banu Quraidha. Kaab yasema sisi hatutaki kuvunja ahdi, tunajua kuwa huyu Muhammad ni mtume, hatutaki kuvunja ahdi na tumewekeana ahdi naye na tuona nyinyi mliovunja ahdi mlitolewa. Basi kama maskini hataki kuvunja huyu Kaab. Huku Huyay yuabisha, yuambia wacha niingie bwana, wacha niingie, akamraya vundele ahdi, akakataa, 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 hakumfungulia. Mwisho yule Huyay akatumia hila, na ndio yani subhanallah, watu hizi hila ama hizi triki watu wafaa kuzitumia kufanya kheri, lakini subhanallah wengine watumia kwa vitimbi vya shetani. Huyu Huyay akatunga maneno akamwambia, wewe Kaab bakhili, hutaki kuniingiza manake waogopa nile chakula chako. Ushaona, akatumia hila tu ili afanye nini? Amfanye amfungulie. Angaa amfungulie tu angie, kisha akiingia sasa ndo ajaribu kumrai mpaka akubali ile nini yake. Lakini aliposema hivyo yule Kaab kwa ile ghera yake ama ile kibri chake, ule ukubwa wake, izza yake, akaona vipi huyu atanituhumu kuwa ati mimi bakhili? Mimi si bakhili bwana, mimi si bakhili. Akamuingiza nyumbani pale, ama tuseme pale kwenye hisni ya nani, ya wale Banu Quraidha. Alipoingia huyu Huyay akamwambia Kaab, angalia bwana, sisi bwana tutakuwa na nyinyi, sisi tuko wengi, sisi amri kadha amri kadha amri kadha amri kadha. Yani akamrai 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 akamrai, na alikuwa ulimi wake mzuri, manake kuna watu ukiwa hutaki wewe kukubali rai yake afadhali usimsikize. Lau utamsikiza mwisho utakubali rai yake, hata kama rai yake ni ya kishetani. Bas mwisho huyo akaweza kumconvince yule, akaweza kumbadilisha mpaka yule Kaab akakubali kuvunja ahdi. Lo, sasa ikawa sasa ndo shida. Manake yeye kukubali kuvunja ahdi maana yake ni nini? Ile sehemu yake ama ule upande wake alokuwa kule mwisho mwisho wa Madina, kutaweza kuingia makafiri waje wawapate nani? Waislamu.
Ushaona? Ikawa sasa ni balaa kubwa. Waislamu huku wapata shida, baridi sana. Baadhi ya maswahaba wasema ilikuwa ni baridi sana, mpaka baadhi ya viungo hatuvisikii, yani vimekufa ganzi, mpaka mtu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, mtu hataki hata kutembea kwa lile baridi. Bas Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipoona maskini ile yani hali ilivyo, mpaka waumini wakawa sasa wasikia yani dhiki, waanza kudhania vibaya, na huku wanafiki waongeza ile, yani wanatia maneno, aha, hivi hivi tutauawa, sijui nini sijui nini sijui, mpaka baadhi ya makabila Banu Haritha wakataka kutoka, wakataka kwenda zao, lakini mwisho Bwana Mtume akaweza kuwazuia, yani akawazungumzisha mpaka imani ikarudi, wakabaki pale. Naam. Wale mushirikina wakabaki takriban mwezi. Ikawa shida huku zazidi Madina, watu hawezi kutoka, watu hawezi kuingia, ni baridi, mbele hakuendeki, nyuma hakuendeki. Bas Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa kuwahurumia wale akaita yani makabila mawili, Uyaina na Harith. Harith ni wa Murra, sio? Akamuita Harith na Uyaina, Harith bin Auf na Uyaina bin Hisn. Akawaita akawaambia, hao walikuwa toka itwaje wao na wale watu wa Najdi. Akawa Bwana Mtume amewaambia, basi nyinyi nendeni zenu, rudini. Yani manake nyinyi mkirudi itakuwa ngaa wale makoresho wamefanya nini? Wamedhaifika kidogo. Nyinyi nendeni zenu na nitawapa thuluth ya tende ya Madina. Yani thuluthi moja ya tende ya Madina tawapa. Wale la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wale waliposikia hivyo wakakubali. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamuita Saidina Saad bin Muadh na Saad bin Ubada, akawashauri akawaambia, mimi ninawaambia wale amri kadha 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 kadha, mwaonaje? Bas wakasema wale wawili, wakasema ya Rasulullah, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, sisi tuangalie ikiwa hii ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu ama ni matakwa yako wewe mwenyewe, basi sam'an wa ta'an. Angalia, basi tumesikia na tumekubali na tumekutii, alhamdulillah, haina neno. Lakini ya Rasulullah, ikiwa hii ni wafanya hivi ama umetafuta sulhu hivi kwa ajili yetu, kuwa ati sijui untuhurumia, sijui untufanya hivi untufanya hivi, basi bwana mtu ya Rasulullah, sisi hatutaki, sisi hatuna haja na hilo, sisi tutavumilia. Wakasema ya Rasulullah, sisi tulipokuwa wakati wa jahilia, hawa watu wa Najdi hawakuwahi kuonda tende zetu, hatukuwahi kuwapa tende zetu. Na hapo tulikuwa wakati wa jahilia. Je, sasa tuna uwezo, yani tuna izza ya Uislamu, vipi tuwape chakula chetu hivi? Mwenyezi Mungu ametukirimu na Uislamu akatupa izza, kisha tuwape mali yetu? La, sisi hatuwapi, ila tuwa upanga. Basi Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akafurahi sana, akamwambia khalas, rai yenu ndio iko sawa na hatutowapa kitu. Na ile sulhi ikafanya nini? Ikavunjika. Naam. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Basi ikawa huku baada ya muda wale makureshi watu wajaribu kuvuka ile khandaki, wakirushiana rushiana itwaje mishale, warushiana rushiana, wengine warushiana rushiana mikuki, lakini hakuna itwaje hakuna vifo yani vingi, wala hakuna mapambano. Naam. Basi inshallah katika madarasa yatakayokuja tutazungumzia baadhi ya watu ambao walivuka ile khandaki na kulitokea nini baada ya hapo inshallah. Sallallahu ala sayidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah awwalan wa akhira.